Bana, DC wa Instagram anaingia kwenye headlines tena, na hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye wafuatiliaji zaidi ya milioni 12. Tunafahamu namna ambavyo Mwijaku amekuwa akimzungumza negative Diamond Platnumz, na hii ilikuja mara baada ya yeye kuamua kuchagua upande, na tunafahamu ukisha take side lazima utakuwa unatetea upande ambao wewe upo. So Mwijaku aliamua kuchagua upande wa Konde Gang na yeye kuamua kumzungumzia Harmonize kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anamzungumzia, kama ambavyo tunaona Baba Levo yeye pia ameamua kuwa upande wa Diamond Platnumz kuyazungumza yale mazuri ya Diamond Platnumz na ikibidi pia kumtetea kwa endapo kunatokea chochote ambacho kinamuhusu Diamond. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameshare hii video clip ambayo inaonyesha Mwijaku anaenjoy ngoma ya hiyo, na ni ngoma ya Diamond Platnumz yenye maadhi ya mapiano ambayo imetoka siku za hivi karibuni. Diamond amesindikiza video clip hii hapa na caption "Really definition of a hit" na wimbo pendwa, ubaya wa vya kununua haupati vitu kama hivi, hashtag hiyo challenge, hashtag hiyo. So hivi ndivyo ambavyo Mwijaku pia weekend hii hapa akiwa Dodoma ameonekana kwenye video clip hii hapa ambayo Diamond ameishare akiimba na kucheza wimbo wake hiyo, na hii imeleta taswira tofauti na wengi wakicheka kusema kwamba Mwijaku amejisahau na vitu vingine vingi vimeweza kuzungumzwa kwenye uwanja wa comment wa posti hii hapa ya Diamond Platnumz. Video hii hapa nimekusogezea na kutokana na mchongo wa copyright sitaweza kuweka na beat moja kwa moja, so utasikiza kionjo kidogo, lakini hivi ndivyo ambavyo Mwijaku alikuwa akienjoy na hiyo ya Diamond Platnumz, na Diamond mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram.